Jamani, nimewasikia muda mrefu mnakuja mnasema ho, huyu bwana anatufuatilia. Niambieni, nawafuatilia kwa lipi?
Kwani wewe hujui? Hukijui eh? Tumetoka shamba kule, tumekuta umeshatambuka mpaka wako, umeingia kwetu na umeshapanda mazao yako. Hivi we mzee Juma, wewe unatutaka nini eh? Unachotutaka sisi nini? Au ndio uchawi wako sasa unataka kuturoga, si ndio?
Tafadhali naomba kuwa na adabu. Hicho kinywa chako hicho kiwe na mipaka. Wewe unakuja kunitusi mimi? Ulishawahi kunishika na wewe uchawi unaosema?
Kwani wewe sio mchawi? Watu wote wanakujua we mchawi.
Kama umekuja kwenye swala la mipaka, habari zetu ziishie hapo kwenye masuala ya mipaka. Kushikana uchawi na masuala ya mipaka wapi na wapi? Sisi familia mbili hatuna uhusiano wowote tena kamwe. Niwafuatilie kwa sababu gani? Hiyo mipaka yenu mimi inanihusu nini? Kwamba wewe hujui mipaka yako?
Sasa hivi angewezaje labda kuja kuuliza mipaka kati ya juu? Tayari tumefika shambani kwa juu kule yani umeshaingia, yani umeshavuka mpaka wako wa shamba mpaka shambani kwetu.
Kijana, wewe ni mtoto mdogo sana. Haya, leo hii nikisema nikutembeze humu unionyeshe mipaka kuanzia mwanzo na mwisho wake, utaujua wewe?
Mimi nimeongea kwa sababu tayari umevuka mpaka wa shamba letu.
Angekuja huyo baba yako huyo mzee Ayubu hapa, ndiye ambaye mimi na yeye tungeweza kukaa hivi tukazungumzia swala la mipaka. Sio wewe, mtoto mdogo kabisa wewe.
Usimsakame mtoto wangu, kijana kijana. Wewe mzee huna akili, huna busara, unapenda vyako na vya watu.
Mama, hebu tuondoke. Huyu mzee anaweza katupiga mapanga hapa.
Thubutu.
Kama mmekuja kwa shari sawa, lakini kama ni swala la mipaka, bwana, nendeni kaka na mume wako huyo, umwambie akuonyesheni mipaka vizuri.
Na hili swala nitamwambia baba.
Hata malaya mkubwa, kazi kushinda shambani kutongoza wanawake wa wenzake. Muone makanzu.
Wewe mkiwa mzee Ayubu wewe.
Na wewe mnarizika na vitu vyenu, mrizike na mali yenu mlionayo.
Mke wa mzee Ayubu, tafadhali naomba tushikiane adabu. Naomba tushikiane adabu wewe mwanamke wewe. Na kuheshimu, na kuheshimu, nakwambia tena unikome kama ulivyokuwa kwenye ziwa mama yako. Mshezi mkubwa wewe. Huyo mume wako kama kufundishi, nakwambia mimi nitakukata mapanga. Mtani siku nyingine nikusikie. Mjinga wewe. Uje tena na hizo kauli zako za kipumbavu wewe. Hamnazo wewe. Kenge wa blue.
Hivi nyie watu wa kijiji hichi mnanitaka nini hasa nyie?
Na wewe unataka kunani kuchambua hapo ina
Familia mnanitaka nini eh? Mbona nyie hamridhiki na vya kwenu eh? Yaani hamridhiki na vya kwenu, mmesha kuvuka mpaka kwangu. Mnanitaka nini familia hii?
jamani? Hivi mama Esther, unaingia kwenye mji wa mwanamke mwenzio unakuja unaparama kiki. Hamna hata salamu wala cha unaweza kufika tu unatukana unafoka tu unafoka tu.
We mimi ninakusalimia nini? Kusalimiana ni kama mtu anakuja ni kwa heri. Kwanza nimekuja hapa umkanye mume wako. Kazi ya mume wako ni kwenda mashambani kutongoza wake kwa wenzake. Unasikia? Ndio kazi ya huyo mume wako huyo. Halafu eti Waislamu, Waislamu.
Maesta, nimekuvumilia vya kutosha. Unanisikia vizuri? Tena ninaweza nikakumwagia maji ya moto sasa hivi.
Wewe binti, hivi unajiamini kitu gani kwa kuongea kwamba utamwagilia mamangu maji ya moto?
Najiamini mimi kama mimi, na ndio maana nimesema nitamwagia maji ya moto.
Na hivi kumbe na wewe ni mjinga kama wajinga wengine katika familia yenu. Hebu subutu uone nitakachokufanya. Au maji ya moto.
Ndio nitamwagia kwa sababu hajiheshimu. Mtu mkubwa akiheshimiwa lazima ajiheshimu.
Mama, hebu tuondoke, achana nao wajinga.
Waislamu, Waislamu, washenzi wakubwa.
Hilo li mtu mzima jau.
Nenda zako Mkristo. Kafiri mkubwa.
Yaani mtu tumetoka saa 7 hii tumetoka tu kusali. Anatuletea tu makelele tu makelele makelele. Jamani, niko wanawake wengine hapa.
Ni mtihani mama yangu.
Mwanangu hebu lala hapa nikuendelee kuchagua.
Maana huku kuna
Muona mwanangu? Yaani kuna kwamba mtu unaimba. Unajua kuna steps nyingi sana za kuimba. Huwezi kuimba tu flat wing unaenda. Alafu kuna sauti tatu za kutumia. Kuna ile kwamba kubana pua mwanangu. Ah, hiyo huo sio uimbaji. Kuna mtu unabana pua ndio unasikia kwamba mtu kabana pua. Kisia kama wera bie. Hebu sikia. Sikiliza hiyo. Somo nimebana pua. Sasa kuna kubana pua kwamba unabana pua bila kuishikilia.
Yes.
Wera mi so ni kama vile vile kwamba unafanya hivi na hivyo hivyo. Kuna sauti inaitolea hapa. Yaani unaibania hapa. Hapa sasa ubani pua.
Yeah, hiyo hiyo inatokea kwenye koromero hiyo.
Yaani unaikabia hapa, inakaba. Wera mie. Umeona hapo sijabana pua lakini nimeibania hapa. Yaani kama imetokea hapa au kifuani afu naikabia hapa. Hizo zote zinakuwa kama ni inaonekana kama sijui mchanga mchanga kwenye kuimba, lakini kuna sauti ya punch sasa. Umeona mwanangu? Sasa hapo unatakiwa ushibe. Ule ushibe sio unashiba sana, unashiba kawaida tu. Sasa hapo unaweza kufika sehemu yoyote unayojisikia. Kuna wena mie. So maana unapotoka na kaladha fulani. Hiyo hapo ndio inatoka vizuri. Yaani inatoka na punch kabisa kiasi kwamba unasikia mpaka tumbo linakaza. Wena mie. Na maana hapo unaweza kufika step yoyote. Kiasi kwamba ukiambiwa bwana ongeza panda kidogo, unaweza kupanda popote pale unaweza kufika. Wena mie. Umeona hiyo? Hebu jaribu.
We na mie.
Ama swala muziki huyo hata yakuhusu, hayakufai kabisa hata kidogo. Mwanangu, yaani wewe kama zako uliko kwenye muziki achana na muziki. Unajua kuna sauti unaweza kuinyoosha ikanyooka. Lakini ya kwako hata mtu aliyechoka haiwezi kunyooka.
Sawa, ngoja kwanza. Sawa, wewe ndio mwalimu unanifundisha hapa muziki, eh? Lakini sasa mimi hapo ndio nimeshatumia ufundi wangu wote. Nimetumia na yani taaluma yangu yote nimetumia hapo na sauti mpaka nimefikia. Mbona nasikia kama mkono wa Hajira huu? Si Hajira huu. Ndio niambie Hajira.
Vipi?
Safi. Naona mwenyewe kipindi cha mzungusho cha kadungudungu. Nitasemaje mama eh? Yaani, naona unazidi kupendeza siku hadi siku.
Be? Kama kawaida.
Wallahi mzee wako ana style bajaji. Unajua ni aje? Yaani kwa jinsi tu the way ninavyokuona. Yaani hapo mzee kama sio bajaji 7 8.
Godi wewe.
Ah, sasa mimi nitasemaje jamani eh?
Kazaa mtoto mzuri.
Ana mimi naona. Nami.
Lazima apate bajaji.
Kiake lazima achukue bajaji. Ajira utaniangusha mimi. Wewe unanishawishi na mimi nifanye mabadiliko basi nijiongeze.
Yaani wewe.
Ajira utanifanya na mimi nijiongeze jamani, utaniangusha wewe.
Godi bwana wewe. Haya poa, nimetoka zangu huko. Nikakuona umekaa hapa kijiweni, nikasema ngoja nimfuate Godi kidogo.
We. Basi sawa, sisi tupo zetu hapa, tumetulia hapa, tunapunga punga upepo namna gani hivyo, si unajua tena.
Basi sawa.
Haina noma.
Haya poa baadaye.
Poa. Ah, Ajira huyo. Chombo cha wale jamaa kwambia unaiona hiyo? Haki ya Mungu. Kuna watu wamejaliwa ni mazao. Eh? Mtoto ana kifungashio nyuma, ukiweka hata kwenye mfuko wa rambo ngoma utaiona anatikisika kama uji. Ah! Mungu, niweke mimi Godfrey, niweke. We Yakobo. Yakobo.
Mke wangu Mama J. Mke wangu Mama J.
Abeme wangu.
Ah, sauti ya tatu hujasikia?
Nakuja.
Hebu jitahidi uniletee hiyo simu hapo iko kwenye meza chumbani.
Nakuja mume wangu.
Asante.
Kaa hapa kidogo. Vipi? Mbona huyu mtoto sijamuona bado? Yeye ameenda wapi?
Alitoka ameelekea bombani.
Ameenda bombani.
Ndio.
Muda gani ameenda bombani?
Ana muda, ulikuwa bado hujaamka.
Ndio maana tangu nimeamka sijamuona. Sawa. Basi mimi nafikiri baada ya kurudi kwake nitakupa maelekezo nini cha kufanya, kwa sababu mimi nitatoka.
Sawa, hamna shida. Mimi nilikuwa jikoni kule naandaa mazingira ya chai.
Ndio. Nashukuru kwa maandalizi yako ya chai.
Odi odi odi.
Karibu.
Karibu baba.
Ndio. Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, salama baba.
Salama, habari za hapa?
Nzuri, karibu baba.
Shemeji, shikamoo.
Marhaba, karibu shemeji yangu.
Asante.
Za siku.
Njema sana.
Ah, uonekani.
Shemeji, mimi nipo.
Kweli?
Nipo kabisa siku zote.
Karibu shemeji.
Ah, asante sana.
Karibu tukae shemeji.
Ah, ndio kiti hicho. Haya, asante.
Karibu tukae.
Ah, mimi niwacheni nimo ndani.
Haya shemu.
Asante.
Sasa hata maji ya kunywa huko.
Sijali.
Haya.
Sasa mke wangu, shughulikia na ile chai kabisa.
Ah, sawa.
Baada ya mazungumzo na kiongozi wangu hapa, tutahitaji tupate chai alafu mambo mengine yaendelee.
Sawa mume wangu.
Haya, asante.
Mwenzangu ulikuwa uko mbali kweli.
Kwa mwanangu ulisema kwamba huyu ndo ulimuita nani Ajira?
Anaitwa Ajira eh. Kwani ulisikiaje? Si ulisikia hapa nimemuita jina Ajira?
Nimesikia kabisa mwanangu, ndio maana nimekuuliza mara mbili. Sio majina kidogo yanapanda.
Ah, ndio yeye, mtoto wa mzee Juma yule. Nimeona shingo mpaka nataka kukatika kumtazama, unaangalia neema za wenyewe waliotengeneza neema zao.
Hamna kama shingo katika. Kwa mwanangu wewe naye ndio wewe.
Ah, umeanza mambo yako sasa, umeanza mambo yako. Mimi huyu hapa ni rafiki yangu tu. Hatuna kitu chochote zaidi ya urafiki. Kweli tena mimi sasa Haki ya Mungu kweli.
Urafiki? Ndio kafika mpaka kuziba macho. Mbona mimi niko hapa tena?
Ish. Sasa kwani kuniziba macho umeona ameashiria nini? Amenikumbatia hapa au kanibusu? Sasa amefika tu anishika kwenye macho kaniziba macho.
Mwanangu ameniacha mimi, amekuja kwako kabisa kuziba macho.
Sasa wewe Sasa wewe anakufahamu, mimi ananifahamu kwa sababu mimi mtani wake.
hamna lolote.
Wewe una utani naye?
God, mimi najua kufumbana macho mwanangu kuna roho.
Ish. Yaani huyu jamaa hawa.
Basi kama hiyo fresh mwanangu.
Ni utani tu ndugu yangu.
Nzuri. Kifaa hichi.
Maana kuna mtu na nusu afu na mtu wewe. Ajira ni mtu. Sio mchezo.
Yaani wewe tuachane navyo mwanangu. Turudi kwa mambo yetu. Da, mwanangu tuachane navyo.
Acha kuchanganya wewe.
Kamchanganya nani?
Ah, nakujua ndugu yangu, nakujua.
Achana.
Kwa kupendaga mbegu za kuchi.
Kwenye somo.
Tuendelee ndugu yangu.
Mwanangu wewe hujui kuimba. Sure, yani na uwezi kuimba. Yaani kwa sauti yako hiyo. Unajua kuna sauti za kunyoosha. Na kuna sauti zingine yani huwezi kunyoosha hata ulie machozi gani.
Da.
Kwa hiyo wewe nisikie tu na zoezi langu. Naingia studio wiki kesho tu hapa naingia studio. Kwa hiyo nataka uniangalie najipanga vipi katika hili swala.
Haina noma.
Kuna ile sauti ya kwanza ile nakwambia, ile principle. Wena mie, wena mie, Ajira wena mie.
Naijua hiyo. Naijua hiyo. Naijua. Hiyo. Hiyo naijua hiyo. Waimba mziki amchelewaji. Tayari kaisha ingia kwenye verse na chorus hapo Ajira. Kaisha ingia. Amchelewaji na wajua. Saizi hapo umemuimba kwenye mazoezi, kesho unamuona kwenye video ni video vixen wako. Kesho kutwa anatoka naye, amchelewagi.
Sasa huu ni jina gani? Wewe na mimi kuna jina kweli? Si chorus nimekwambia hii ni chorus.
Ah, sasa jina hilo baba. Kwani hujui ulitaja?
Kwenye wewe na mimi
Baya ma. Sasa mimi leo nakusingizia wewe. Umemuimba ndugu yangu Hajira, umemuimba. Ndugu yangu, vipi mtoto kaisha kushika? Kakuchanganya mtoto, kakuchanganya. Ndio unaangalia mpaka shingo hata kuanguka. Inaonekana jinsi gani mtoto kaanza kuingia kwenye mindset yako, chambo cha wazungu, mindset yako. Ndugu yangu Yakobo. Unataka kupindua meza? Maviungo viungo vimekugusa. Magiligilani Abdalasini, makarafuu, mailiki, babizani jemamba.
Nimemtaja sijamtaja utajijua. Sina biashara naye. Hamna biashara. Sana mama usije kunichukulia mimi bwana.
Naijua hiyo.
Unajua kitu gani? Hebu acha kumchanganya. Iko hivi. Kama ile nikishaenda wewe na mie. Utakuja hii ya pili. Wewe na mie. Alafu kuna kuja base.
Wera mie.
Unajua mwanangu, ngoja kwanza. Tuache kwanza masiara. Unajua tulikuwa tunakaa hapa tunatania na nini namna gani, lakini kuna vitu fulani nimevigundua vikubwa sana kwenye muziki wako. Unajua msanii kwa jinsi nilivyosikia tu hii nyimbo yako, yani unamjua kabisa huyu ni msanii. Unajua kuna wasanii wengine wababaishaji. Lakini kuna msanii ukimtazama tu hivi ukisikia hata sauti inavyotwini kwenye masikio, inavyopiki sawa sawa, unajua huyu jamaa msanii.
Mwanangu for sure, sijui mpaka mafuta.
Wewe Yakobo, mimi na wewe tunataniana lakini kwa hapa hii niko serious. Wewe msanii mwanangu. Yaani kama ukisema wanatafuta wale machawa waimba muziki, mimi chawa Pro Max, tena wa blue.
Huwezi kumtupa.
Nikinata natoka na nguo.
Uishi maneno.
Mimi sina kwambia ndugu yangu. Wewe unaimba.
Mjumbe, umefanya vizuri kuja.
Ah.
Nilikuwa nina utaratibu wa kukuona muda sio mrefu. Leo siku ya pili ya tatu sijakuona.
Siku zote huwa napita pita hapa.
Ndio.
Mara nyingi nipo kabisa.
Sawa, umefanya vizuri.
Ndio.
Kwanza umenipunguzia safari.
Sawa sawa.
Hivi nilikuwa nina utaratibu baada ya mazungumzo na shemeji yako.
Ndio.
Ilikuwa nifanye kazi ya kukutafuta.
Sawa.
Kuna taarifa.
Ndio.
Kuna taarifa zimenifikia.
Kumbe nimefanya vizuri kuja.
Hizi siku mbili tatu kutakuwa kuna ugeni. Nilikuwa nimepanga nikutafute ili uwape taarifa.
Sawa Ndio.
sawa. Wajumbe wengine sawa.
Ndio.
Na mfike hapa kwa ajili ya kusubiri ugeni. Anakuja mbunge. Mbunge anahitaji kuja kuongea na sisi. Kuna mambo ya msingi anatakiwa kuja kuongea.
Sawa, mimi niseme nishukuru na nitajulisha wajumbe wenzangu lakini pia na hata wananchi pia.
Ile swala halijahusu kwanza wananchi. Ile swala kwanza ni uongozi tu.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Ni uongozi kwanza wa kijiji. Baada ya hapo ndio tutamsikia kiongozi anasema nini. Ikibidi kuonana na wananchi tuonane na wananchi. Ikiwa ni hao viongozi tu basi tutaongea viongozi. Yeye kiongozi atatuambia. Inawezekana swala hili likaishia kwa viongozi tu. Sawa. Manake yako ya kuambia wananchi na yako ya kuambia viongozi.
Haya sawa.
Haya, asante.
Mama.
Naam.
Karibuni chai.
Chai tayari eh? Asante mke wangu.
Haya, asante.
Sawa. Nashukuru sana. Unajali wakati bwana. Nashukuru sana mke wangu. Ndio maana nilikuwa mke wangu. Haya, asante.
Sema, mwenyekiti. Shemeji mkarimu sana.
Haya, twende tukapate maji ya moto bwana.
Haya, asante sana.
Asante, asante.
Hivi Waislamu wote ndio wanakuwa wakorofi au aga tu mzee Juma ndo mkorofi sana?
Mwanangu, umeshasema Waislamu ni wakorofi hata wenyewe kwa wenyewe.
Salamu. Sasa yule mzee mimi bana. Yule mzee sio.
Shikamoo baba.
Jambo.
Sijambo.
Shikamoo baba.
Jambo.
Jambo.
Ndio. Mke wangu. Unasemaje?
Mume wangu, si tumeenda shamba leo? Tumemkuta mzee Juma mume wangu kavuka mpaka wetu, kaisha ingia analima mpaka kwenye miti ya michungwa kule. Analima.
Mzee Juma huyu unayemfahamu mimi?
Huyo huyo rafiki yako.
Mnasikia wanangu? Tutaumizana.
Mke wangu nakwambia tutaumizana yule mzee Juma. Mbona anataka kunipanda mimi kwenye kichwa? Kwa mipaka yangu tutauana.
Ni kweli baba, maana tulikuwa shamba na mama. Tulipofika tu shamba, tulichokutana nacho na mimi mwenyewe nilistaajabu. Kwa sababu mipaka ya shamba inajulikana. Lakini tumekuta tayari ameshaingia shambani kwetu, yani tayari ameshavuka mpaka, ameshaingia kwenye shamba letu. Tulivyomwambia tu, mzee aliwaka. Mzee aliwaka mpaka mwenyewe nikaona uoga. Nikamwambia mama, kwali tutakuja kupigwa mapanga kwa shambani. Sasa familia mzee Juma sielewi anatutakia nini kwenye
Unasikia? Huyu mzee Juma ananitaka mimi. Anataka kichwa changu, anataka kunipanda kwenye kichwa. Sasa nasema mimi namuendea. Nasema hivi, mimi namuendea mke wangu.
Lakini baba usiende kuleta vurugu huko.
Nakwenda kumfuata mimi. Acha niende shamba. Tutakutana huko huko. Hanifanyi chochote.
Mme wangu.
Acha niende shamba.
Usipate aibu.
Huko huko asubutu. Nitamkomesha huko. Shamba letu tutarudi.
Muislamu yule.
Kama yeye ni Muislamu, mimi ni Mgalatia.